Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imewasomea maelekezo ya awali katika kesi ya usafirishaji haramu wa binadamu inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 9. Zumaridi na wafuasi wake wanakabiliwa pia na shtaka la kushambulia na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao na kufanya kusanyiko lisilo na kibali. Wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Luvinga amewasomea maelezo hayo ya awali mbele ya hakimu mwandamizi Monica Ndiekobola. Luvinga ameiambia mahakama hiyo kwamba washtakiwa hao walitenda kosa hilo Februari 23 la kumjeruhi na kumzuia kutekeleza wajibu wake askari polisi James Mgaya na afisa ustawi wa jamii Christina Mwisonga nyumbani kwa Mfalme Zumaridi eneo la Bugugu, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Washtakiwa hao wamekana kutenda makosa hayo huku hakimu Ndiekobola kuagiza upande wa jamhuri kuleta mashahidi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 10 huku upande wa jamhuri ikiahidi kupeleka mashahidi 20 na vielelezo 4. Sasa hii ni taarifa kumhusu Mfalme Zumaridi au Zumaridi, wengi wakipenda kumuita hivyo. Na hii ni Mandai TV, sehemu pekee ambako wewe utapata kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, kazi yangu kubwa ni kukupa info na taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.